Je, umekuwa ukiteseka na tatizo la nguvu za kiume? Je, unashindwa kuhimili tendo kwa muda mrefu? Je, mjomba anapoteza nguvu wakati wa tendo? Usihuzunike, tiba imepatikana. Wasiliana nasi kwa namba 0786921998 ili upate virutubisho vya asili visivyo na kemikali ya aina yoyote ile kwa ajili ya kurudisha nguvu zako za kiume. Kuwa mwanaume imara, tumia dozi ya virutubisho vya asili.
Mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Siku ya leo tuko na Mr. Pimbi, mzee wa fakti. Kama mnavyojua jambo kubwa ambalo limekuwa likitrendi kwa sasa ni kuhusiana na mkopo ambao Harmonize ameshindwa kuulipa kutoka kwenye benki moja ambayo siwezi kuitaja, lakini habari kubwa ndio hiyo, Harmonize ameshindwa kulipa mkopo na anadaiwa karibia milioni 100 na kitu. Nikasema acha nimtafute Mr. Pimbi kwa sababu amekuwa ni mtu wa karibu sana na Harmonize na anamuitaga bosi. Sasa kumbe bosi wake naye anadaiwa. Sasa nikasema anyway, acha tuzungumze naye. Blaza, kwema?
Kwema tu, kwema tu, mambo ni aje?
Mambo safi, vipi harakati?
Tunamshukuru Mungu, uzima ni jambo la msingi sana kama unavyoona. Tunamshukuru Mungu, wote tumekutana hapa ni wazima. Ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Mkiona mnaachana kidogo inapita kitambo afu mnakutana wote afya zenu zikiwa barabara na uzima upo, basi hapo tunamshukuru Mungu.
Maokoto ya kutosha.
Kiasi chake. Yes.
Bosi, mimi nakuita bosi, kumbe na wewe bosi una bosi wako ambaye anadaiwa.
Mi sio bosi bana. Mi sio bosi. Yes.
Sawa. Upo karibu sana na Harmonize. Naona amekukaribisha na amekupokea. Nafikiri uliona siku ya juzi ni taarifa zikatoka bwana, Harmonize anadaiwa na benki ya CRDB zeni 1 2 3. Pengine ukiwa kama familia ya Konde Gang, sasa unavyoona Harmonize anadaiwa na taarifa ndo zinatoka hivyo, pengine wewe ni kipi ambacho unajifikiria kinakuja kwenye akili yako?
Hatua ya kwanza unajisikia vibaya. Kwa sababu, kwa nini unajisikia vibaya? Kwa sababu issue imekuwa publicity kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo unajisikia vibaya kwa sababu kwanza yule ni mtu wangu wa karibu, ukiachilia mbali kwamba yeye ni bosi wangu, lakini tunaishi kama mtu na mshikaji wake tu. Ule ubosi umekaa pembeni. Kwa hiyo automatically unajisikia vibaya kuona mshikaji wako anadaiwa, alafu habari zimekuwa zimewekwa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili, kama bosi wangu unajisikia vibaya kwa sababu unaanza kupata wasiwasi kwamba itakuwaje kibarua changu sasa eh? Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinakufanya wewe unakuwa hauko comfortable. Na wakati naipokea habari hivyo ndivyo nilivyojisikia. Lakini baadaye nikarudi nikaituliza akili yangu vizuri. Nikajiuliza, hivi dunia hii, ulimwengu huu, kuna mtu ambaye hadaiwi kabisa na hakuna mtu ambaye hadaiwi? Jibu ni hapana. Ukiangalia wafanyabiashara wakubwa wote hawa wanadaiwa, wote, na wengine huenda ni wasumbufu kweli kweli, ni vile tu bahati nzuri au mbaya haijawahi kutokea wao mambo yao yakawa hadharani, lakini wapo watu ambao mambo yao yamekuwa hadharani, watu maarufu, watu wakubwa, wafanyabiashara wakubwa, wengine wametaifishwa, wamefilisika kabisa. Kwa hivyo baadaye nikagundua mambo ya kudai haya ni mambo ya kawaida, na kwa ulimwengu wetu wa sasa huwezi kuishi bila kudaiwa, iwe na hizo taasisi ama kampuni ama watu binafsi, ni vitu vya kawaida. So baadaye nika relax, lakini kwa sababu tumepata maelezo ya upande mmoja ikanifanya kuwa comfortable. Yes.
Unasubiria maelezo ya Konde Boy.
Maelezo ya Konde Boy saizi siwezi kuanza kumdadisi kwa sababu wote tunajua hiki ni kitu ambacho si picha nzuri kwake. Kwa hiyo maana yake ni kwa saizi yupo katika kipindi ambacho sio kizuri cha kwenda kumpelekea imekuwaje bosi, sio na nini, hapana. Lakini kitu ambacho pia kimenifurahisha ni the way ambavyo Harmonize ameamua kuwa mkimya. Hajaandika chochote, sio kawaida yake. Sio kawaida Harmonize itokee issue hivi alafu akae kimya. Mara nyingi lazima kupitia Insta story yake mtajua nini kinachoendelea.
Sasa amekaa kimya sana, najua akijikoroga anapigwa nyundo.
Hapana.
Mambo yako serious ya.
Hapana.
Harmonize amekaa kimya, yeye atakuwa anajua nini cha kufanya. Umeelewa?
Ataenda kulipa hela za watu.
Sio tu kulipa hela za watu. Sisi tuna uhakika gani kwamba hiyo benki inamdai? How are we sure?
Ni taasisi kubwa.
Kwani hizo taasisi kubwa hazijawahi kukosea kumdai mtu wakati hadaiwi? Hey, hizo taasisi hazijawahi kufanya makosa ya kumdai mtu katika nyakati ambazo mtu hadaiwi. Hayo makosa yapo. Kwa hiyo kwangu mimi tusubirie wakati sahihi ambao Harmonize atakuja kuzungumza, kwa sababu hiki ni kitu ambacho kwake kimemchafua na hawezi kupendezwa na jambo kama hili. Lazima, what I know, Harmonize atakuja kuzungumza. So nimeona watu wengi sana wanahukumu, kila mtu anatoa hukumu yake. Huwezi kutoa hukumu wakati hujasikia upande wa Harmonize unazungumzaje. Na Harmonize kitendo cha kukaa kimya si kwamba hana kitu cha kuzungumza. Anacho kitu cha kuzungumza. He's waiting for the right time. Anasubiri katika muda muafaka, na huenda anafanya vitu vyake underground, hajaona haja kwanza ya kupublicity mpaka pale muda utakapomruhusu kupublicity hivi vitu.
Jambo ambalo limekuwa likishangaza watu wengi kwamba kumbe deni la Harmonize lina miaka mingi toka mwaka 2019 anadaiwa, ameshindwa kulipa hadi 2024 cha kwanza. Lakini pia cha pili ambacho kimekuwa kikishangaza watu ni kwamba hapo katikati alikuwa na mbwembwe, Kajala 1, Kajala 2, alinunua magari aina magari yenye gharama kubwa, alimnunulia mwanamke. Unaona? Sasa watu wanasema why hujalipa madeni unakimbilia kununua magari hayo? Kulikuwa kuna haja gani Makonde? Shida nini? Shida ndo inaanzia hapo. Pengine unalipi la kusema.
Wewe huwa unadaiwa?
Umepata kigugumizi.
Hapana. Wewe huwa unadaiwa, mimi huwa nadaiwa, na mtu mwingine huwa anadaiwa. Unapodaiwa shilingi 10,000 mtaani, haimaanishi familia yako isile nyama. Eti kisa wewe una deni la shilingi 10,000 basi sasa familia yako wale dagaa.
Kalipe deni.
Hapana. Kwanza kwa mujibu wa wadai walikuwa wanamdai almost milioni 300, imebaki milioni 100. Tunajiuliza swali la kitoto, kama Harmonize ameweza kuenda kulipa milioni 200, au kama anakuja kushindwa milioni 100? Swali la kizushi na la kawaida. Je, ni kweli Harmonize uchumi wake kwa sasa alionao hawezi kulipa milioni 100?
Never know, labda hawezi. Uchumi umeyumba.
Ibra tu wimbo wa dharau umetoka kuingiza zaidi ya milioni 200. Wimbo tu wa dharau wa Ibra umetoka kuingiza zaidi ya milioni 200.
Wasanii mnaongeza masifuri.
Ah, sifuri wapi ndugu yangu? Hakuna sifuri.
Kwenye 1000 mnasema 10,000.
Sawa, basi tunaongeza sifuri kwenye 1000 tunasema 10,000. Kweli milioni 100 ya kumshinda Konde Boy kulipa? Tuzungumze sasa. As we are talking right now, Harmonize ana show Canada. Yaani Harmonize anashindwa kukusanya kusanya kweli aseme kwamba milioni 100 hii hapa nalipa. Mimi na imani lipo jambo tofauti na vile ambavyo sisi tunaliona. Upo uwezekano hali ambayo imetokea baina ya Harmonize na hii benki inayomdai, upo uwezekano kukawa kuna hali tofauti, sintofahamu, misunderstanding baina ya hao watu wawili.
Misunderstanding. Ya kwanza ambayo mimi nimeiona ni kwamba mkataba wao Harmonize na CRDB ulimtaka Harmonize afungue akaunti ambayo ataiwekea milioni 100 kama sikosei, lakini ataifanya kuwa akaunti yake kuu ya kupokea miamala, kuna show, kuna nini, iwe kuu. Konde Boy amekiuka.
Huo ni upande wa benki sasa, lakini hatujajua upande wa Harmonize kama ni kweli amekiuka. Kwa nini amekiuka? Ana reason zake, kwa sababu sisi tumeshuhudia hata hizi benki nazo zina makosa mengi sana. You never know, hata wao walikiuka baadhi ya makubaliano ambayo walikubaliana na Konde Boy wakakiuka. Kama wewe umekiuka, why mimi nisikiuke? Kwa ndo maana nikasema hapa majibu kamili tutayapata mara baada ya Konde Boy kuzungumza. Aidha kulipa, tujue Harmonize amelipa, ni kweli alikuwa anadaiwa, yeye ndo alikiuka, au yeye Harmonize kufungua kesi yeye pia kwamba sijatendewa haki katika hili na hili, ushahidi nao huu na huu na huu. So kuna vitu vingi sana ambavyo vimejificha. Tusubirie muda ukifika tutaelewa kwa nini Harmonize amekaa kimya, kwa nini Harmonize anadaiwa, je ni kweli anadaiwa?
Je, ni kweli hawa benki wenyewe hawajakiuka makubaliano? Ni Harmonize peke yake amekiuka makubaliano? Mimi sitaki kuamini kama Harmonize ameshindwa kutafuta njia, kwa sababu benki mpaka wanakuja kutangaza, manake wameshazungumza na wewe mara kadhaa. Je, Harmonize ameshindwa kuzungumza na watu wake na matajiri? Lakini tujiulize swali jepesi, kama Harmonize aliweza kulipa milioni 600 WCB,
Alikopa kutoka CRDB.
bana wewe nani amekwambia kama alikopa?
Harmonize aishaye kusema kwamba alipata mkopo kutoka CRDB, walimsupport akaenda akalipa. Wewe hujui hiyo?
Sawa, na hiyo 300 ikatoka wapi? Maana ni 600. 300 ikatoka wapi?
Huenda alikopa sehemu nyingine.
Wewe sasa unamzungumzia Konde Boy sasa. Kwa hiyo bana, mimi nadhani tutoe muda sana kwenye hili. Mimi ni muoga sana wa kuzungumza kitu ambacho bado sijasikiliza upande wa pili. Tukishapata majibu kutoka upande wa Konde Gang, aidha Harmonize mwenyewe, meneja wake ama mwanasheria wake, pale sasa tunaweza tukapata mjadala mrefu. Lakini saa hizi tumesikiliza upande wa benki, hatujasikiliza upande wa Harmonize. Ni ngumu sana kuhukumu. Haiwezi kesi wewe ukasikiliza upande mmoja, upande mmoja hujazungumza, basi ukaja ukahukumu kweli Harmonize anadaiwa, anatakiwa kulipa. Never. You never know, hata hao benki labda ile pesa makubaliano watakiwa waingize ndani ya miezi mitatu, hawajaingiza ndani ya miezi mitatu, wakaingiza kwa installment tofauti tofauti, au kuna taratibu na wao walikiuka na vitu kama hivyo. Kuna mambo mengi sana hapo katikati. So we have tunapaswa kutoa muda tumsikize Konde na yeye nini atakachokizungumza.
Sawa. Watu wameingiwa na hofu, wanasema pengine labda mziki haulipi, ni tofauti na ambavyo huwa tunaona. Kwa nini toka mwaka 2019 ameshindwa kulipa pesa? Lakini pia hilo moja. La pili, watu ambao wameanza kusema, nimeona baadhi ya comment zinasema kumbe bora Mwijaku, yeye Mwijaku amejenga nyumba ya bilioni 1.3. Harmonize hadi leo kapanga na ameshindwa kulipa milioni 100 ambayo imebaki ya watu. Kumbe bora uchao kuliko mziki. Ndugu yangu, au na wewe una kasiri lako, mbona tuelewe?
Kwanza nikuweke sawa. Nikuweke sawa. Ukisema ameshindwa kulipa kuanzia 2019 mpaka saa hizi, mkopo huwa una muda. Yaani mkopo unavyokopeshwa 2019 haina maana kwamba wewe ikifika 2020 ulipe. Mkopo ni muda. Una muda. Sasa ule muda ambao yeye Konde Boy alikubaliana na benki labda ulikuwa hujafika. Mpaka tunaanza kuhesabu miaka mingi. Milioni 300 huwezi kuilipa kwa mwaka mmoja, hata kama wewe ni tajiri kiasi gani. Unalipa taratibu taratibu. Na ndio taratibu za mkopo wa benki. Unalipa taratibu taratibu. Huenda kila wiki unaweka pesa kiasi fulani kila mwisho wa mwezi. Kwa hiyo kuna taratibu za malipo na huwezi kulipa ndani ya mwaka mmoja miwili. Yes.
Wewe unadaiwa bei gani?
Mimi sidaiwi. Sidaiwi na mtu binafsi, sidaiwi na benki.
Wanasema mtu yoyote mwanaume lazima adaiwe.
Kwa saizi sidaiwi. Lakini kudaiwa mimi mwenyewe huwa nadaiwa.
Umemaliza.